Ujue hiyo hatua ni kubwa na ina mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Jambo zuri aina yoyote unapotaka kulianzisha, kitu chochote kizuri ambacho unataka kukianzisha, chochote unataka kukifanya, chochote. Jambo zuri ambalo unataka kulifanya zuri, lazima liwe na kipingamizi cha hali ya juu sana. Yaani uadui lazima uwe mkubwa kuliko kawaida. Kwa sababu ni jambo zuri, ni jambo lenye neema, ni jambo lenye baraka baadaye na kesho na kesho kutwa. Yaani hakuna kitu kizuri chochote ambacho unakuja kukifanya kikakosa kuwa na uadui au changamoto. Kwa sababu utasikia watu wengine watakucharibia vya ajabu, wengine watafanya mambo ya ajabu. Kwa unapoanzisha kufanya kitu, wewe fanya wewe kama wewe, kwa sababu unakiamini. Ambacho unakiamini, fanya hicho hicho unachokiamini. Just do. Usiangalie watu, usiangalie maneno ya watu wengine wanasema nini au wanafanya nini, au waangalia neno gani juu ya hicho unachokifanya. Usiangalie watu wanasema nini juu ya hiyo biashara unayotaka kuifanya, wewe fanya. Usiangalie watu wanasema nini juu ya uimbaji unaoimba, wewe imba. Usiangalie watu wanasema nini kwamba sauti yako ni mbaya au sio nzuri. Kwa upande wa waimbaji, wewe imba, wewe fanya. Usiangalie mtaji mdogo ni watu wanasema kwamba labda una mtaji mdogo wa biashara, usifanye. Wewe fanya. Kwa mtaji ulionao ni sahihi na ni mkubwa kuliko hata unaofikiria. Wewe fanya kwa sababu ni wa kwako. Unataka kuanzisha mahusiano ya ndoa, ya familia, wewe fanya, anzisha. Imagine, madam hicho kitu unakielewa na umekikubali na umedhamiria, wewe fanya. Kitu kizuri cha aina yoyote lazima kiwe na lugha za kipingamizi, kiwe na lugha za upingamizi, kwa sababu walio wengi katika jambo linalolifanya, wengi wanaangalia katika ulimwengu wa macho ya nje, hawaangalii katika ulimwengu wa macho ya ndani. Anayeangalia macho ya ndani ni wewe unayefanya hilo jambo unalolitenda au unalotaka kulianzisha. Ni wewe. Wewe ndio anayeangalia, wewe ndio mwenye macho ya ndani, wewe ndio mwenye maono. Maono ni ya kwako, sio ya watu. Jambo zuri la aina yoyote lazima liwe na lugha za vipingamizi. Kwa hiyo lugha za vipingamizi zisije zikakufelisha kuendelea au kupiga hatua ya mafanikio ya maisha yako. Hatua ya aina yoyote, hatua aina yoyote ya maendeleo, hatua aina yoyote yenye nguvu lazima iwe na lugha za vipingamizi. Kwa usije ukaogopa lugha za vipingamizi, ukaogopa kuanzisha au kufanya jambo unalofanya. Wewe fanya, kwa sababu maono yako ndani mwako, maono hayako ndani mwao. Maono yanaishi ndani ya mtu, hayaishi ndani ya watu. Mambo mazuri yanaishi ndani ya mtu, hayaishi ndani ya watu. Siku zote Mungu asemi na watu, Mungu anasema na mtu. Mungu azungumzi na watu, Mungu anazungumza na mtu. Mungu anazungumza na mtu juu ya watu. Mungu azungumzi na watu juu ya mtu. Nisikize kwa makini. Mungu anazungumza na mtu juu ya watu. Kwa siku zote Mungu anazungumza na wewe. Kwa chochote unachotaka kuianzisha, wewe fanya. Unalotaka kutenda, wewe tenda. Maadamu ni vizuri, maadamu ni zuri, lina utukufu, linampendeza yeye aliyekuumba, wewe fanya. Kwa kuogopa lugha au maneno fulani ya watu katika jambo unalolifanya au katika sehemu uliyopo, unaogopa lugha za watu. Kuogopa lugha za watu haitakusaidia kwamba hicho kitu unachokifanya kitamove zaidi, au kuogopa vitisho vya watu, kwa sababu shetani haji kama shetani. Shetani hawezi kutoka huko akafika kwamba mimi ni shetani, nimekuja leo nimesimama, mimi ni shetani. Shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Wala Mungu hawezi hata kuja akasimama akasema mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Yesu, leo nimefika. Ulikuwa na shida gani mwanangu nikafanya? Anatumia watu, anatumia maono yako, anakutumia wewe, anatumia mazingira, anatumia eneo, Anatumia kulingana na msingi wa moyo wako unavyofikiria au unavyowaza. Yaani matokeo ya msingi wa moyo wako, matokeo ya msingi wa moyo wako, hayo ndiyo mafanikio ya kile unachokifanya. Ndio maana ukiangalia katika Biblia, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi la Mungu. Maandalio kwa unachokiandaa moyoni, wewe ndio wa kwanza kuandaa, majibu ni ya Mungu. Hakuna mtu anaweza kukuandalia kitu unakiandaa wewe. Kwa usije ukiogopa kufanya jambo kwa sababu ya watu, utakuwa unachekesha dunia na utakuwa unachekesha ulimwengu. Au ukaogopa kuendelea kufanya mambo yako unayofanya mazuri, ukaogopa kufanya vitu vyako unavyofanya eti kwa sababu ya lugha za watu, wewe utakuwa unachekesha dunia. Eti kwa sababu mara ya kwanza umefanya kidogo, mtaji umeharibika, kwa hiyo unafeli, unaacha tu kufanya biashara hiyo. Wewe umefeli. Umefeli tayari. Katika eneo lolote ambalo lina mafanikio, lazima likutane na hasara na faida. Ukiona sehemu linakosa hasara, hilo sehemu ama. Ukiona sehemu lolote unachokifanya, iwe katika sehemu za msingi, yani chochote unachokifanya kinakosa hasara, hiyo sehemu ama. Kwa sababu huwezi kujifunza jambo lolote katika eneo hilo. Wewe hujawa mwalimu mzuri katika eneo hilo, na mwisho wa siku mafanikio yake yatakuwa ni madogo, kwa sababu hujui unachokifanya katika eneo hilo. Kwa hiyo kujua unachokifanya katika eneo hilo ndiyo sehemu sahihi ya kufanya wewe kumove na kuongezeka zaidi na kupanuka zaidi na kupata mambo mengine zaidi. Jambo lolote zuri lazima liwe na hasara katikati, lazima ziwe na lugha za kukatisha tamaa katikati, kwa sababu ni zuri, kwa sababu ni jema, kwa sababu lina nguvu, kwa sababu lina mafanikio. Lazima ukubali hasara. Hata Mungu alikubali hasara, akakubali kuingia gharama, akakubali kugharamika. Ndio maana akamtoa mwana Yesu Kristo, mtoto wake wa pekee, mtoto wake wa pekee ambaye alimpenda sana kuliko hata unavyofikiria. Akaingia gharama, akaingia kwenye gharama, akamtoa mtoto wake. Alikubali kuingia kwenye gharama, aligharamika, alikubali kuingia kwenye gharama. Kwa lazima uingie kwenye gharama, uingie kwenye hasara. Hayo ndiyo mafanikio sahihi. Ukiogopa hasara huwezi kufanya kitu chochote. Na biashara bila hasara hakuna kitu, na mafanikio bila hasara hakuna kitu. Alikubali, anampenda sana, na ndio huyo huyo aliyemtumia. Na wewe kitu unachokipenda sana ndio hicho hicho unachokitumia. Jambo zuri lazima liwe na changamoto, lazima liwe na changamoto katikati, na lazima liwe na lugha za kukatisha tamaa. Kwa usiogope kukatishwa tamaa katika eneo hilo. Ukiona unakatishwa tamaa katika mazingira yale, jua pale kuna jambo kubwa la maana. Ukiona unarudishwa nyuma katika kile kizuri unachokifanya, jua hicho kitu unachokifanya ni sahihi kabisa na kina mafanikio makubwa sana mbeleni. Kwa usije ukakataa au usije ukafeli ukaanza kukata tamaa ukasema mimi sitaweza tena, sitaweza kufanya tena. Utakuwa unachekesha ulimwengu, utakuwa unachekesha watu,